Hujambo mtazamaji wa TBC1, ukweli na uhakika. Pole na mihangaiko ya hapa na pale, najua katika harakati za maisha kunakuwa na mushkil katika maeneo fulani, lakini katika yote hayo ni katika kusaka tonge na kufanya kila kitu kiende. Sasa ni wakati wa darasani, nikukaribishe katika Kurasa Darasa, kipindi ambacho kinakupitisha katika kurasa mbalimbali ambazo zitakujaza wewe maarifa ya kutosha katika maisha yako ya kila siku. Mwandishi mmoja wa vitabu akasema, watu wenye maarifa na taarifa za kutosha ndio watu wenye uwezo mkubwa na nguvu ya kumiliki katika maeneo wanayoishi. Basi tutakuwa na mengi hapa na hapo baadaye nitakutambulisha mchambuzi niliyepo naye studio siku ya leo. Na kitabu chetu leo tunaenda kuangazia kitabu kinachosema ya kwamba Fungua Uwezo Wako. Unaweza kuwa na maswali mengi hapo, fungua uwezo wako kwa nini, uwezo ni nini na mambo mengine kama hayo utayafahamu ndani ya Kurasa Darasa. Nikukaribishe mgeni wangu, karibu.
Asante sana.
Kwanza uanze kwa kujitambulisha.
Asante. Naitwa Zakayo Magesa Iganja, ni mwandishi wa vitabu na pia ni mhamasishaji wa masuala mbalimbali ya maendeleo, hasa maendeleo binafsi.
Zakayo Iganja, sina shaka wewe pia ni mshititi wa kusoma masuala ya vitabu, sio?
Ndiyo, ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Na kati ya vitabu ambavyo umewahi kuandika ni hiki kinachosema kwamba kimeandikwa kwa lugha ya Kimombo.
Kinaitwa Fungua Uwezo Wako, ili uweze kufungua ukuu uliopo ndani yako.
Fungua uwezo wako ili uweze kufungua ukuu ndani yako.
Uweze kufungua ukuu ulioko ndani yako. Ndio.
Ehe, labda tuanzie na hapo kwenye uwezo. Uwezo ni nini?
Uwezo ambao tunauzungumzia kwenye hiki kitabu, tunazungumzia ule uwezo wa kipekee, ile kitu ulichonacho wewe mtu kinachokutofautisha na mtu mwingine, kwamba wewe ni mtangazaji, lakini hapa kuna watangazaji wengi, kila mmoja ana namna yake ya kufanya ile kazi yake ya utangazaji. Ule ndo uwezo ambao hiki kitabu kinauzungumzia, na ni kitu ambacho kila mtu amejaliwa, kwa sababu unakuta huyu anasifiwa kwamba ana uwezo wa kuimba, huyu anaambiwa ana uwezo wa kucheza mpira labda kwa mfano. Kuwa na huo uwezo ndio tunatakiwa sasa tuufungue sasa.
Inawezekana mtu akawa na uwezo na ukawa umefungwa ndani yake.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu hapa ni pale ambapo mtu anajua ana uwezo wa kufanya kitu fulani, lakini hawezi, hajaamua kufanya hicho kitu. Anajua kabisa kwamba katika hali anayopitia sio nzuri, inamuumiza, lakini hawezi kuchukua hatua katika kuondoka katika hiyo hali. Kwa hiyo kuna watu wengi wana uwezo mkubwa, kuna watu wanajua kabisa wanaweza kucheza mpira, kuna watu wanaweza kuwa watangazaji wazuri kama wewe pengine, kuna watu wanaweza kuandika vitabu vizuri na vingi ambavyo vinaweza vikakomboa jamii zetu, lakini wamefungwa na mambo mbalimbali katika kuweza kufikia kufungua huo uwezo wao.
Bila shaka kuna kuwepo na visababishi vya hivyo vifungo kutokea, sio?
Ndio.
Ni vipi hivyo?
Moja kati ya kisababishi kikubwa ni tabia, kwamba tunakuwa tumejijengea tabia fulani hivi za kuwa na hali ya uvivu pengine, lakini pia kuto kutaka kuwajibika kwa ajili yetu sisi wenyewe. Unakuta mtu hawezi kuwajibika yeye mwenyewe, hawezi kujituma, hana muda wa kujishughulisha kujua kwamba mimi naweza kufanya nini, unaona? Lakini pia kwa wakati mwingine mazingira nayo yanachangia, unaona? Kwamba aina ya mazingira ambayo aliyopo anaweza akamsababisha mtu asiweze kufungua uwezo wake. Kwa mfano, samaki ni kiumbe ambaye ameumbwa kuishi ndani ya maji. Sasa endapo yule samaki ataondoka katika mazingira ya maji akakaa sehemu ambayo haina maji, hawezi kuonesha ule uwezo wake alionao. Tutamhukumu kwamba samaki hajui kuogelea. Kumbe tatizo sio kwamba hajui kuogelea, tatizo ni kwamba ameondoka katika eneo lake ambalo mazingira yake ambayo alitakiwa kukaa ya majini, amekuja pengine labda nchi kavu.
Sawa sawa. Kati ya visababishi hivyo tumeona vingine vinatoka nje mazingira, lakini vingine ndani ya mtu mwenyewe ikiwemo uvivu.
Ndiyo.
Na labda mtu anatokaje sasa hapo ambaye amefungia uwezo wake ndani?
Kutoka kwanza ni lazima ukubali kubeba wajibu wa kile kitu ulichonacho. Kama wewe umeshatambua kwamba una uwezo mzuri wa kuandika vitabu, una uwezo mzuri wa kuimba, basi mtu wa kwanza ambaye anatakiwa aweze kuchukua huo uwezo kutoka ndani yako ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo unawezaje sasa? Inabidi uwajibike na wewe mwenyewe kupambana na ile hali ambayo Unataka uwe. Ndio.
Asante. Mtazamaji wa TBC1, hii ni Kurasa Darasa, na kama nilivyokujuza hapo awali, leo tunazungumzia kitabu kinachosema Fungua Uwezo Wako. Kuna uwezo, kuna watu katika maisha ya kila siku mtaani tunashuhudia wana uwezo mbalimbali, lakini tunaambiwa kunawezekana, inawezekana kabisa mtu akawa na uwezo lakini bado akawa ameufunga ndani yake. Hivyo basi ninaye mchambuzi wangu hapa, tunajadili juu ya uwezo kama huu, na kitabu chenyewe ni hiki, kimeandikwa kwa lugha ya Kimombo, anasema Unlock Your Potential, yaani fungua uwezo wako. Narudi kwako tena mchambuzi wangu Zakayo Ganja, katika sura ya kwanza kabisa ya kitabu naona kuna swala umezungumzia hapa kuhusiana na kusudi, kwamba mtu anatakiwa kuwa na kusudi, kufahamu kusudi. Ulikuwa unalenga nini hasa?
Kwamba kila mtu ili aweze kufungua uwezo wake lazima atambue kusudi la yeye kuwepo duniani, kwa sababu kila mtu ana sababu ya yeye kuwepo duniani, na hiyo sababu ndio imebeba maana halisi ya maisha yake. Kusudi ndio litakalo kuambia kwamba wewe ni nani, una uwezo gani na unaweza kufanya nini. Kwa hiyo unaona katika huo mzunguko tayari uwezo umetajwa. Kwa hiyo ili uweze kufungua uwezo wako vizuri lazima utambue kusudi lako. Naweza nikarudi kwenye mfano ule ule wa samaki. Samaki ameumbwa kuishi majini. Ile ndo kusudi lake. Ili tuone ubora wa samaki katika kuogelea na nini, lazima akae ndani ya maji. Lakini ukimweka sehemu nyingine hawezi kufanya kazi. Ndio maana mwandishi mmoja anaitwa Albert Einstein aliwahi kusema kwamba ukimhukumu samaki kwa uwezo wake wa kupanda mti, anaweza akaishi maisha yake yote akiamini kwamba yeye ni mjinga. Kwa nini? Kwa sababu pale sio eneo lake. Eneo lake ni kuogelea ndani ya maji, lakini ukimpeleka umpime uwezo wake kwa kupanda mti, utakuwa unamkosea. Ndio.
Nakumbuka kwenye sehemu moja nilikuwa nikisoma kitabu chako, umetumia nukuu ya mwandishi mmoja, mwandishi anaitwa Brian Tracy, anasema move, you have to move from comfortable to uncomfortable zone. Yani kwamba mimi natakiwa kutoka katika eneo la faraja na kwenda eneo ambalo halina faraja. Imekaaje hii? Yani kwamba inawezekanaje?
Kwamba eneo la faraja ni lile eneo ambalo mtu akikaa anajiona yuko salama. Yani inampa kama furaha fulani hivi ambayo kwa upande mwingine sio nzuri, kwamba hataki kukabiliana labda na changamoto, hataki kukumbana na misukosuko. Na kwa kawaida katika maisha tunasema kwamba maisha lazima yaambatane na changamoto. Ili uweze kufanya jambo lazima ukumbane na changamoto. Sasa unapokuwa katika eneo la faraja kwamba umekwepa changamoto, umekwepa misukosuko, maana yake ni kwamba unaenda kufunga uwezo wako, kwa sababu hakuna namna ambayo unaweza kufungua uwezo wako katika eneo ambalo hakuna vikwazo vyovyote vile.
Zakayo, hivi unajua ni ngumu kiasi gani kwamba mimi nitoke katika eneo ambalo linanipa faraja na niende katika eneo ambalo halinipi faraja? Unafahamu kwamba ni ngumu kiasi gani?
Ya, ugumu upo, lakini ili uweze kutambua kwamba unatakiwa uondoke au ubaki pale pale, pima matokeo yake, kwamba utaamua. Tuseme unataka kuwa mtangazaji mkubwa, watu tukufahamu Tanzania, Afrika na dunia nzima, lakini kuna aina fulani hivi ya faraja, labda unakuwa ni mvivu, unafanya kazi pengine kwa kutegeategea, unaona. Sasa ili uweze kutoka pale, lazima upime kwanza matokeo yake. Unataka uwe mtangazaji mkubwa, lakini hauwezi kufika kwa sababu umefungwa katika ile tabia yako ya uvivu. Ndo eneo lako la faraja, unapenda tu labda kupumzika muda mwingi, unaona. Kwa hiyo utachagua ubaki pale tusikufahamu, au uamue kuondoka tukufahamu. Yeah.
Yaani nikichukua katika, niseme nikachukulia mimi kwangu binafsi, mara nyingi nashuhudia hata katika jamii sehemu mbalimbali kwamba ikatokea wameleta hii hapa kazi nitafanya kwa dakika 2 na hii nitafanya kwa dakika 3. Mara nyingi watu tunachagua zile ambazo nitafanya kwa dakika chache nimalize niondoke, kuliko kufanya hii ambayo labda nitafanya kwa masaa 5 hata kama itakuwa na manufaa kiasi gani. Kwenye hapo pia unazungumzia vipi?
Kama nilivyokwisha kusema awali kwamba inabidi upime matokeo ya kile kitu. Kwamba Kuna kazi ina muda mrefu lakini matokeo yake ni makubwa. Kuna nyingine ina muda mfupi, matokeo yake ni madogo. Sasa utaamua wewe ufanye ile ambayo itakuchukua muda mrefu, itakuchukua labda jitihada, nguvu kubwa, lakini matokeo yake yatakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambayo inaweza ikabadilisha maisha yako. Au uchague kufanya kile ambacho ni kidogo, muda mfupi, utatumia muda mfupi na rasilimali pengine chache, alafu baada ya pale ukae tu umepumzika. Baada ya hapo utabaki kuwa vile vile, unabaki kuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo
Nawezaje sasa kuanza hapo, labda kutoka kwenye comfort zone kwenda kwenye uncomfort?
ni kitu ambacho ili uweze kukijenga lazima ukubali kuanza kidogo kidogo.
Kivipi?
Kwa mfano, kama pengine eneo lako la faraja, wewe umekuwa ni mtu mwenye tabia ya unataka kujenga tabia ya kusoma vitabu, lakini una uvivu. Ukishika kitabu pengine unaona kama vile unapata hali ya usingizi. Kwa hiyo lazima uanze kusoma kidogo kidogo. Kitabu kina kurasa 100. Huwezi ukasoma kurasa zote 100 kwa wakati mmoja. Huwezi ukasoma labda sura moja ya kitabu kwa wakati mmoja. Unaanza kusoma labda leo utasoma kurasa moja, kesho kurasa mbili, kesho kutwa kurasa tatu. Kwa hiyo cha kwanza anza kidogo kidogo. Jambo la pili, lazima ufanye kile kitu kidogo kidogo, lakini kwa mwendelezo. Kwamba usifanye leo then unakaa wiki moja mbili ndio unakuja kufanya tena. Kwa hiyo weka ratiba ambayo itakuwezesha kuweza kufanya kile kitu kila siku kwa mwendelezo. Kwa hiyo cha kwanza ufanye kidogo kidogo, cha pili mwendelezo.
Umewahi kufanya hivyo pia?
Ndio. Kwa uzoefu wangu katika kuandika kitabu hiki, kwa kipindi naandika kitabu hiki pia nilikuwa ni mwanafunzi wa chuo. Kwa hiyo nilikuwa na bano na ratiba za chuo na ratiba binafsi. Lakini nilisema ili niweze kuandika hiki kitabu naweza nikasema kwamba nikae nijikite na masuala ya chuo, itanichukua muda kuandika hiki kitabu. Lakini nikaamua kwamba nitakuwa naandika kidogo kidogo, kila ninapopata muda naandika kidogo kidogo, ili mwisho wa siku niweze kufanyeje kukamilisha kile kitabu, kitu ambacho kweli kilikuja kikatoa matokeo.
Asante sana. Mtazamaji, unaambiwa kitu kitakachokufanya wewe kufungua ule uwezo ulioko ndani yako ni kutoka katika ile sehemu ambayo unaona uko salama, ambayo unaona hakuna mushkeli, na kwenda sehemu ambayo itakufanya wewe ushughulike. Kama utapewa kazi ya dakika 2 na kazi nyingine ya dakika 4, basi unatakiwa kufanya kazi ya dakika 4 na kuachana hii na hii ya dakika 2 ili kufungua ule uwezo ulioko ndani yako. Hii ni Kurasa Darasa na tumekuandalia mengi zaidi, na kurasa zinaendelea kutupatia masuala mengi mageni ambayo hatukuwahi kuyafahamu kabisa. Na hapa studio ninaye mchambuzi wangu Zakayo Iganja. Tunaendelea kuzifungua kurasa zetu. Karibu. Katika ukurasa wa pili wa kitabu chako umezungumzia unatakiwa kuchukua hatari.
Unatakiwa katika maisha unapokuwa una uwezo, nadhani nitangulia kusema pia hapo awali kwamba unapotaka kufanya kitu chochote kile, hakuna namna ambayo unaweza ukakwepa kukabiliana na changamoto, kukabiliana na vikwazo. Kwa hiyo ndio maana moja ya kitu ambacho nilikisisitiza kwenye kitabu hiki kwamba unapotaka kufungua uwezo wako lazima uwe tayari kukabiliana na changamoto yoyote iliyoko mbele yako. Kama kuna vikwazo vyovyote ambavyo unakutana navyo katika barabara yako ya kuelekea kufungua uwezo wako, basi lazima ukabiliane navyo, kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza kukwepa. Mfano, moja ya changamoto ambayo inaua uwezo wa watu wengi ni kutokuwa tayari kulipa gharama za wao kuweza kufungua uwezo huo.
Unaposema gharama unamaanisha nini?
Gharama inaweza ikawa ni pesa ambayo ndiyo inafahamika kwa watu wengi. Ukimwambia mtu kulipa gharama, wengi wanafahamu pesa. Lakini pia kuna gharama ya muda. Unahitaji muda, uwekeze muda wako kwenye kufanya lile jambo ambalo unatamani kulifanya ili uwe bora. Kuna jitihada, juhudi. Unahitaji kuwekeza juhudi zako, jitihada zako katika hilo jambo lako ambalo unataka kulifanyia kazi, katika hilo eneo ambalo unataka kufungua uwezo wako ili uweze kuwa bora. Naweza kutoa mfano katika nchi yetu tunalo jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu wakati anaanza katika harakati zake za kupambania uhuru alikuwa ni mwalimu wa shuleni, alikuwa anafundisha, lakini alitamani sana kuiona Tanzania kwa wakati huo Tanganyika ikiwa Huru kutoka kwenye mikono ya wakoloni. Alichokifanya, aliona kabisa hapa lazima alipe gharama. Gharama aliyolipa Mwalimu Nyerere ni kuachana na kazi ya ualimu na kuingia katika harakati za uhuru. Sasa unaona matokeo yake sasa. Akalipa gharama ya kuachana na swala la kazi aliyosomea ya ualimu, akaingia katika harakati. Leo hii Tanzania tunajivunia, tunaishi katika nchi ambayo ni wamoja, katika nchi ya amani. Kwa hiyo kumbe tunakuja kujifunza kwamba kuna vikwazo unaweza ukakabiliana navyo kwa saizi ukaumia, lakini matokeo yake yakawa ni makubwa, sio tu kwako bali hata kwa jamii yako. Kwa hiyo
Zakayo, kuacha usingizi ni gharama pia?
Ndio, unatakiwa uache kama unataka kufanikiwa, uache usingizi, ulipe gharama ya kuachana na usingizi. Kama umezoea kulala muda mrefu, utumie muda mwingi huo kufanya kazi, kufanyia kazi kile kitu ambacho unatamani kukua katika sehemu hiyo.
Nimebahatika pia kukisoma kitabu chako chote sura ya kwanza mpaka ya mwisho, na kuna maarifa mengi sana ambayo mimi binafsi yamenisaidia na ninayafanyia kazi mpaka sasa. Pengine ulifanya tafiti labda katika maeneo gani hasa mpaka ukapata vitu vingi hivi vikubwa na muhimu kwa mtu yoyote atakayesoma?
Kwanza kabisa kitabu hiki wakati nakiandika nilijikita zaidi kuwalenga vijana, ambapo nilijikita katika kusoma mazingira ya vijana namna gani wanavyoishi, hasa kama nilivyosema kwamba nilikuwa chuoni. Kwa hiyo niliwatumia vijana wenzangu ambao tulikuwa nao chuoni kuangalia namna gani wanavyoishi, lakini pia nilikuwa nahudhuria makongamano mbalimbali, semina mbalimbali, kuangalia, kusikiliza watu wana changamoto gani, ni vitu gani vinawatatiza. Kwa hiyo ni maeneo ambayo niliyasoma na kuyafanya kama tafiti ili kuweza kujua changamoto ambazo zinawakabili watu, ndio nikaweza kukusanya taarifa hizo na kuziweka ndani ya kitabu hiki.
Ni vitabu gani ambavyo umesoma wewe ambavyo vimekusaidia sana kukamilisha uandishi wa kitabu chako hiki?
Kwa vitabu ambavyo nilivyovisoma, kuna kitabu cha Joel Nanauka kinaitwa Timiza Malengo Yako. Amezungumzia kusudi pia kama ambavyo nimezungumzia hapa, kusudi kama moja ya nguzo ya kuweza kumsaidia mtu kutimiza malengo yake. Lakini pia kuna kitabu cha mwandishi mmoja ni marehemu kwa sasa, Dr. Myles Munroe, kinaitwa Uncover Your Potential, na ni kitabu ambacho na chenyewe kimezungumzia kuhusu uwezo katika namna ya tofauti na hii hapa, kimezungumzia namna gani mtu anaweza kutumia uwezo wake, kufungua uwezo wake na ukamfanya akawa mtu wa tofauti, mtu wa kipekee. Ndio.
Kitabu chako kinaonekana hakina ithibati. Pengine una mpango wowote wa hapo baadaye kutafuta ithibati?
Ndicho ninachofanyia kazi kwa sababu nahitaji kwamba kazi yangu itambulike. Kwamba hata ikitokea kuna mtu amefanya tofauti, ameitumia kwa utofauti, niweze kuwa na mamlaka ya kumshtaki labda tuseme. Ndio.
Ulizungumzia pia swala la uongozi. Uongozi pia unaweza kukufanya ukafungua kile kilicho ndani yako.
Kabisa, kabisa. Lakini tofauti na namna watu wanavyoweza kutafsiri, uongozi unaozungumzia hapa sio uongozi wa wewe kuwa na nafasi fulani au tuseme cheo. Labda wewe ni mkurugenzi wa kampuni fulani, wewe ni kiongozi, mwenyekiti, katibu wa taasisi fulani. Hapana. Uongozi unaozungumzia hapa ni uongozi binafsi, kule kuwajibika kwako wewe mwenyewe, kwamba unaona kwamba unahitaji kufanya kitu fulani, unajua kwamba nina uwezo wa kufanya kitu fulani. Sasa unawajibika wewe mwenyewe pasipo kuhitaji nguvu nyingine yoyote kutoka nyuma kuja kukusukuma. Kama unajua kwamba mimi natakiwa kwenda kazini saa 12, basi saa 12 wewe umeshaamka wewe mwenyewe, umefanya kile unachotakiwa kufanya uweze kwenda kazini. Unataka kuwa mwandishi mkubwa wa vitabu, basi wajibika wewe mwenyewe katika kuhakikisha kwamba unafikia lile lengo lako la kuwa mwandishi mkubwa wa vitabu. Kwa hiyo hapa uongozi unaozungumzia ni ule uwezo wa kujiongoza wewe mwenyewe. Ukiweza kujiongoza wewe mwenyewe, ukaweza kuwajibika kwa majukumu yako wewe mwenyewe, basi hapana shaka kwamba unaweza kufungua uwezo wako kwa kiwango kikubwa kabisa.
Asante Zakayo. Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kutazama Kurasa Darasa. Kwa hakika imesheheni wingi wa taarifa na maarifa ambayo tumeandaa kwa ajili yako wewe mtazamaji. Anasema fungua uwezo ulio ndani yako, na tumeweza kuyapata kuyafahamu mambo mengi kutoka katika kitabu, kutoka katika kurasa zetu za siku ya leo. Na katika kufungua uwezo tumeona vitu vingi kama kuchukua hatari. Tumeona kwamba unatakiwa kutoka katika eneo ambalo unaona kwamba uko salama, haupati mushkil, na kwenda katika eneo lile ambalo utakuwa ukipata shida kidogo, ili iweze kukusaidia wewe kupiga hatua kutoka hapo ulipo. Pengine una ndoto nyingine nje ya tasnia hii ya uandishi?
Hapana, ndoto yangu kubwa ni kukua katika eneo la uandishi, kuwa mwandishi bora kabisa mkubwa na atakayefahamika Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla.
Mikakati ikoje? Kwa sababu umesema kuna gharama hapo. Unataka kuwa mwandishi mkubwa, ni lazima kuna gharama za kutosha. Umejipangaje?
Nimejipanga vizuri. Gharama, nipo tayari kulipa gharama kwa sababu najua hiki ni kitu changu, na ili kiweze kufanya kazi, mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kuwajibika kwa hicho kitu ni mimi. Yeah. Na ninaamini itakuwa ni makosa makubwa sana kama Mungu amenijalia uwezo huu wa kuweza kuzungumza na watu wake kupitia maandishi, halafu nikashindwa kufanya hivyo. Itakuwa ni kosa kubwa sana, kwa sababu mwisho wa siku nitakuja kuulizwa kwa nini hukufanya hivi na nilikuwezesha.
Tupe kidogo mikakati uliyoweka ili kuhakikisha unafikia malengo.
Ya kwanza kabisa ni kujitambua, kutambua kwamba wewe ni nani. Ukishajua kwamba wewe ni nani, hakuna namna ambayo unaweza ukaishi nje ya yule ambaye mtu ambaye umejua kwamba wewe ni nani. Kwa hiyo kwa kijana yeyote yule lazima kwanza atambue yeye ni nani.
Kwa mfano mimi hapa natambua vipi kuwa mimi ni nani?
Sina maana kwamba kwa jina lako wanalokuita. Hapana, wewe ni nani, kwamba ni kitu gani unachokiwakilisha, kwamba leo hii tukitaja jina lako ni kitu gani kinatujia akilini. Pengine likitajwa jina la Mwalimu Nyerere, kuna watu wanapata hisia fulani, uongozi bora, uwazi.
Nikisema mimi ni mwandishi wa habari ni sawa?
Hapana, hapana. Tunataka ule uandishi wako wa habari unaufanya fanyeje? Kwa sababu waandishi wa habari wako wengi, lakini kwa nini uwe wewe unawakilisha kitu gani? Ndio hicho hapo. Kwa hiyo lazima kijana ajue kwamba anawakilisha kitu gani. Likitajwa jina lako watu wapate hisia gani, wajenge picha gani katika akili zao. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu pia ni kujua ni kwa nini yupo duniani, kusudi. Hakuna namna ambayo unaweza kufanikiwa kupiga hatua katika maisha kama upo nje ya kusudi lako. Kwa sababu kusudi ndo linakwambia kwamba nini unatakiwa kufanya. Kusudi linakujengea mipaka. Usipojua kusudi lako, kuna namna unaweza ukaishi nje. Kwa mfano, unatoka nyumbani, kusudi la wewe kutoka nyumbani unaenda kazini, lakini ukafika njiani, pengine kuna sehemu ukachepuka ukaingia kidogo kwa muda. Changamoto yake itakuja wapi? Utachelewa kufika kazini. Kwa hiyo katika nyakati ambayo utaishi au mtu ataishi nje ya kusudi lake, maana yake anaweza akachelewa kufika kule ambako alitakiwa kufika. Kama ulitakiwa kukamilisha, kama ni kazi ambayo ulitakiwa kuikamilisha kwa miaka 5, matokeo yake utaenda kuikamilisha kwa miaka 10 pengine. Lakini kumbuka wakati huo muda haukusubiri. Ndio.
Sawa, Zakayo, wakati umetutupa mkono kwelikweli, naona unatukimbiza. Labda neno lako la mwisho nini, na nini wito wako labda kwa mtazamaji kijana anayekutazama?
Wito wangu mkubwa kabisa ni kwamba kwa vijana lazima tuwe watu wa kujifunza, tupende kujifunza, kwa sababu mwandishi mmoja anaitwa Victor Mwambene anasema kama kuna kitu unakifanya vibaya ama haukifanyi vizuri, basi ujue kuna maarifa unapungukiwa. Sasa maarifa hayaji tu hivi hivi, maarifa yanakuja kwa sababu umeamua kujifunza. Na kujifunza kuna namna nyingi. Unaweza ukajifunza kwa kusoma vitabu, unaweza kujifunza kwa kuhusiana na watu, kwa sababu unapokaa na watu sahihi wanakupa taarifa tofauti tofauti ambazo zinaweza kukufaa wewe. Kwa hiyo ni lazima tuwe watu wa kujifunza, tutembee maeneo tofauti tofauti tuweze kujifunza. Na katika kujifunza Unahitaji maarifa ya aina mbili makubwa. Mmoja kati ya maarifa muhimu zaidi ni maarifa ya ukuaji na maendeleo binafsi, uweze kujitambua wewe mwenyewe kama nilivyosema awali kwamba wewe ni nani, unaweza kufanya nini, kwa nini upo hapa. Hayo ni maarifa muhimu sana. Kwa hiyo vijana tupende kujifunza, some vitabu, tujenge tabia ya kuhusiana na watu sahihi, tuepukane na makundi ambayo yanahatarisha ujana wetu. Kwa sababu nasema vijana ni nguvu kazi ya taifa na lazima tutambue pia kwamba taifa linatutegemea. Ndio.
Asante sana Zakayo. Basi sina shaka mtazamaji wetu amepata maarifa mengi na ya kutosha sana kutoka katika kitabu chetu cha leo kwamba Fungua Uwezo Wako.
Ndio.
Basi asante kwa wakati wako.
Nikushukuru pia.
Naam. Mtazamaji, katika nukuu moja mwandishi anasema kama kuna kitu haufanyi vizuri, basi kuna mahali unakosea, unatakiwa kurekebisha. Aidha ni biashara, kazini, masomo, kuna mahali tu hapako sawa. Na kufikia hapa mimi nakuwa sina la ziada. Leo tulikuwa tukifungua kurasa kutoka katika kitabu chetu, anasema Fungua Uwezo Ulio Ndani Yako. Basi na kufikia hapa tunakuwa hatuna la ziada. Nikupe tu hamasa ya wewe mtazamaji kuendelea kusoma kurasa mbalimbali kutoka magazeti, vitabu, majarida na mengine mengi. Hakika utaona maisha yako yakibadilika, kwani maarifa mengi sana yamefichwa ndani ya kurasa. Basi nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri.